Mashabiki wa klabu ya Yanga lakini na wanachama wa klabu hiyo ya wananchi wameweza kuibua mjadala kuhusiana na mchezaji wao muhimu ambaye ni Pacome Zouzoua, yaani fahari ya Ivory Coast. Bila shaka ni lazima utajiuliza maswali mengi sana, na pengine ni siku muhimu sana ya kuweza kufikisha hili katika baadhi ya watu ambao pengine walikuwa na zile sintofahamu. Basi ni kwamba Pacome Zouzoua ni kweli aliweza kupata injury katika mechi ya Azam wana lambalamba katika NBC League, lakini ilikuwa ni moja ya nafasi pekee ambayo watu wengi waliamini kwamba halikuwa ni jeraha kubwa kiasi hicho, kwa sababu watu wanajiuliza ni kwamba Yao Kouassi Attohoula aliweza kupata majeraha na Azam, lakini imeweza kuchukua ni takriban ndani ya muda mchache na kurejea katika kikosi cha wananchi. Lakini kwa Khalid Aucho tena yule ambaye alifanyiwa upasuaji katika goti ameweza kurejea katika injury. Sasa watu wanajiuliza kuna shida gani? Yaani kuna nini tena Yanga na Pacome Zouzoua? Yaani kwa sababu kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vikijificha ndani yake, na kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake kwamba Pacome Zouzoua amekumbwa na kitu gani. Uongozi wa Yanga lakini kwa kupitia afisa habari ambaye ni Ali Kamwe na ni mmoja msemaji wa klabu Yanga hajaliongelea na wala hajalizungumzia, japokuwa wananchi kwa asilimia kubwa wamekuwa na kiu kubwa sana kutamani kuhusiana na mchezaji wao muhimu, yani moja ya mchezaji funguo kabisa na mchezaji kitasa kwenye klabu Yanga. Bila shaka kwa sasa hivi ni fahari ya Ivory Coast ambaye ni Pacome Zouzoua. Kwa asilimia kubwa kila mmoja anatambua uwepo na nafasi ambayo huwa anaicheza Pacome Zouzoua. Sasa ni kwamba watu wanajiuliza kwamba hakupata jeraha kiasi kwamba labda alifanyiwa upasuaji. Hiyo nafikiri kila kitu kinajulikana, kwa sababu halikuwa ni jeraha kubwa kiasi kwamba Pacome Zouzoua mpaka leo hii ni zaidi ya wiki 2 mpaka muda huu Pacome Zouzoua hajaonekana akiwa katika hata nafasi ya kupewa ile wanasema kwamba substitution, yani kuwa hata katika benchi la ufundi. Sasa hii inazidi kuwaumiza sana mashabiki wa klabu Yanga, lakini pia na wananchi kwa ujumla, kutokana na yale matokeo ambayo yanakuwa ukipatikana kwa uhafifu, kwa sababu tunajua Pacome Zouzoua pindi anapokuwa basi eneo la ushambuliaji na kupatikana kwa magoli mengi limekuwa ni jambo la kawaida sana, na ndio maana tukijaribu kufuatilia insight, lakini pia na kufuatilia kwa ujumla asilimia kubwa ya magoli ya Yanga ambayo yalipatikana yakiwa ni mengi, basi Pacome Zouzoua na Aziz Ki walionekana kuwa ni moja ya msaada wa asilimia 100 kwenye klabu Yanga katika kupatikana kwa magoli hayo matano ama zaidi ya matano. Basi bila shaka klabu Yanga, yani injini zao katika eneo la ushambuliaji ni Stephane Aziz Ki pamoja pia na Pacome Zouzoua. Na mpaka wanaambiwaje, kumezuka mjadala kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki pia wa klabu Yanga na baadhi ya wanachama wakidai kwamba au ndo yale yale ya Fiston Mayele ya kusema kwamba ameweza kurogwa na klabu ya Yanga, kwa sababu tunajua Fiston Mayele alifanya interview, lakini pia aliweza kuzungumza mengi sana katika mitandao kuhusiana na klabu ya Yanga kuweza kumloga yeye na kumtupia jini akiwa katika timu yake ya Pyramid. Sasa mashabiki nao wameweza kulibeba vivyo hivyo kwamba isije ikawa naye Pacome Zouzoua tena. Hawa wanavyozungumza, nina nukuu kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwamba yani isije naye ikawa Pacome Zouzoua klabu Yanga wameweza kumloga mtoto wa watu, yani kumtupia jini, mwisho wa siku anajikuta miguu yake imekufa ganzi, lakini hawezi kufanya tena lolote. Hii ni mbaya sana, na of course inazidi kutengeneza legacy mbaya sana katika matokeo ya klabu Yanga, kwa sababu wananchi wengi walishazoea na kuwa na furaha kubwa sana ya kupatikana kwa magoli mengi sana kwenye klabu Yanga, lakini kwa sasa hivi ushindi umekuwa ni ushindi wa papato papato, yaani Yanga akishinda sana ameshinda goli moja ama mawili, lakini ule ushindi wa 5G na 4G ambao kama kawaida mashabiki wa klabu Yanga walikuwa wameweza kuzoea, basi kwa sasa hivi bila Pacome Zouzoua, bila Stephane Aziz Ki, yani kubali ukatae, injini kubwa na injini sosi ya magoli katika klabu Yanga, yani Stephane Aziz Ki pamoja pia na Pacome Zouzoua, yani kataa ukubali, yani ukweli ndo huo. Na kama kawaida yangu sijawahi kupindisha na huwa sipendi kupindisha maneno, yani tunanyosha kama ilivyokuwa lula. Basi Pacome Zouzoua mpaka muda huu hajajulikana na taarifa hata katika uongozi wa klabu Yanga ukiongozwa pia na daktari ambaye anahusika na kutengeneza lakini pia na ile kujenga fitness ya wachezaji ambaye ni daktari mwenyewe hajaweza kutoa taarifa ya aina yoyote, lakini pia na uongozi wa klabu Yanga umeonekana ukifanya uzembe wa hali ya juu sana. Shida sio Pacome Zouzoua kuumia wala kuto kucheza kwenye klabu Yanga, lakini wananchi wanazidi kuumia kuto kupata taarifa makinifu kwa mchezaji wao muhimu sana, kwa sababu mpaka muda huu ni kwamba imechukua takriban zaidi ya kama wiki mbili hakujatokea mtu ama kiongozi kwenye klabu Yanga kuliongelea swala zima la mchezaji wao muhimu sana ambaye ni Pacome Zouzoua. Sasa hii inazidi kutengeneza picha mbaya, watu wanazidi kujumuisha makosa ya klabu Yanga. Yaani nikianza na lile tatizo ambalo uongozi wa Yanga haukutoa mwongozo wala kutoa taarifa kuhusiana na barua ambayo ilikuwa imetumwa CAF, ambayo ilikuwa ni ishu ya goli la utata la Aziz Ki pindi alipokuwa anacheza na Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo fainali kuingia hatua ya nusu fainali. Pia hilo swala limeweza kukaliwa kimya kama kawaida, lakini ishu nyingine ya Pacome Zouzoua pia inazidi kukaliwa kimya. Sasa watu wanajiuliza wao kama wao taarifa wanazipata vipi na wanajuaje kuhusiana na timu yao? Yaani mashabiki asilimia kubwa wanakuwa wanaumia sana kwa upande huo, kwa sababu hawapati taarifa za wachezaji wao, lakini pia wanakuwa wanashindwa kujua kinachoendelea katika timu. Sasa hili nafikiri ni kosa na udhaifu wa hali ya juu sana katika timu ya Yanga. Yaani mass communication, kumekuwa hakuna mass communication nzuri kati ya uongozi wa klabu Yanga lakini pia na wananchi ambao ni mashabiki wao. Mashabiki kazi yao ni kutaka kufahamu na kujua kila kinachoendelea kwa wachezaji wao muhimu, lakini pia na kila hatua inayofanywa na klabu Yanga. Na ndio maana nikazungumza awali kabisa kuhusiana na lile goli la utata la Aziz Ki ambapo klabu Yanga iliweza kuonyesha nia ya kutuma barua, hawajatoa taarifa kwamba je, makubaliano yamekuwa vipi ama klabu ya Yanga pia wameweza kupewa fidia yao, na pia majibu ya CAF yamekuwa ni majibu gani? Yani hilo swali limekaliwa kimya. Lakini kuhusiana pia na issue Pacome Zouzoua, mpaka sasa hivi pia haijajulikana kwamba je, Pacome Zouzoua amepona ama kuna issue gani? Kwa nini hapangwi? Kwa nini haonekani hata katika benchi la ufundi katika upande wa wachezaji ambao ni kama substitute? Sasa hii inazidi kuumiza sana uongozi wa Yanga, lakini simalize sana maneno, tukutane kwenye comment za hapa na pale, ushauri, maoni, endapo pia nafikiri maoni yako yakawa ni ya msingi sana katika ile ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia na soka la kiujumla la Tanzania, haswa katika ligi ya NBC. Mimi naitwa King Misha Salaman Talent all the way from Hatuboy Media, na kama kawaida usisahau cha msingi ambacho nitazidi kusisitiza ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. As always, once again, hii ni Hatuboy Media na nazidi kubomba kama kawa.